Tupo kwenye pweza. Pweza bei gani? Lete bei muuzaji. Lete bei, lete bei.
Yaani iko hivi.
Pembeni kuna ndimu.
Hivi. Hiki hapa kipande shilingi 500.
Yaani kama hiki.
Kama hiki. Ila sasa kwa upande wa huku unachukua hivi vyote hivi, kwa mfano kama hivi. Mtafute kule ofisini. Hivi kama hivi. Vyote 500.
Vyote 500.
Gusa kwanza demba.
Niguse demba.
Yaani demba kichwa kichwa cha nani cha pweza.
Unaona mzigo huu? Huu mzigo 500.
Bwana bwana.
Unakula unajilamba.
Kwa ugali.
Unaweka na ndimu.
Unaweka na ndimu, yani vitu vyote yani nakolea na nani kusingo yani.
Unaona? Hii ndimu ndani yake ina pilipili.
Muuzaji sasa tutoa maneno ya biashara yako. Kaa chini hapo hapo chutama.
Mimi nainuka.
Ehe.
Sogea kidogo na
Niangalie mimi, elezea biashara yako. Beba sahani kidogo tuone hapo juu kuna nini. Tuelezee sasa biashara yako.
Mimi ninyanyue kidogo eh.
Enua sahani inyanyue juu. Inyanyue juu.
Na mimi mwenyewe au?
Weka chutama tu kama mimi.
lakini usikose kumwangalia na mwandishi wa habari.
Sioni, nyanyua juu sahani.
Asante.
Unaogopa nini? Watu waone tuwadakuzishe. Ehe. Elezea biashara yako sasa.
Mimi biashara yangu pweza. Nauza pweza. Nimekaanga kwa kutumia mayai ya kuku kidogo mchanganyiko. Unaona bwana? Ndio kama unavyoona hivi dadangu.
Umechanganyaje? Yani sijaelewa kwenye ukaangaji.
Yaani mafuta ya mpishi yale na unachukua nani mayai kidogo unachanganyisha katika mafuta. Sawa, alafu unakaanga nani kwa pamoja.
Bwana we.
Nakwambia ukionja kimoja dadangu na kulea ni kusingo. Habari ndio hiyo.
Biashara yako hii ya pweza ya muda mrefu
Imeanza yani tangu mwaka 77 mpaka sasa hivi.
unauza pweza au hao wa kukaanga hapa hapa Baleni, biashara ipoje?
Enda nauza pweza. Wa ukanga. Baleni hii. Changamoto zipo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hivyo maisha yanakwenda hivyo hivyo kidogo kidogo.
Wateja wako sana kina nani?
Wakina mama, yani mimi nani yani sichague nani na wateja kina mama, watoto nini. Wakina baba, fresh tu.
Walokuwa wengi sana kina nani?
Kina mama.
Kwa nini?
Kina mama ni kwa kwanza watu wa huruma kidogo, lakini sana sana kina baba nyodo nyingi, lakini changamoto zote tunapambana. Mama shilingi 500 kipande hapa, viwili 500, kimoja 300.
Karibu.
Karibu sana mama.
Kimoja 300, viwili 500, kimoja 500. Karibu tukuhudumie. Karibu, karibu, karibu.
Karibu sana mama.
Pembeni kuna ndimu. Ndimu ina pilipili kwa ndani, ina chumvi kidogo,
Na pilipili kidogo. Angalia mama. Karibu sana.
ina udaha kwa mbali.
Kwa mbali kidogo.
Kama mtumiaji wa udaha unakaribishwa hapa. Karibu, karibu, chagua.
Mmoja.
Anataka wa 500. Chukua demba ufaidi vizuri.
Hawa hapa hawa.
Pweza uliokaangwa na mayai ya kuku
Pweza waliokaangwa na mayai ya kuku.
Hicho hiyo.
ukachanganywa na unga wa ngano kutoka kwa Mo Dewji.
Unachukua huyo? Haya sawa. Sawa.
Be! Naam.
Tuweke udaha kidogo. Hapana.
Tia vidimdim. Naam.
Sio machele wewe.
Inaitwa
Sasa tunaona wafanyabiashara wengi wanakuwa biashara zao hawazipendipendi. Sasa kwa upande wako tunaona yani watu uko unauza kama hivi vitu vibakulini wana kile kitu kudharau. Kwa upande wako unasemaje?
Ndio. Unajua kila kitu watu wasema mwanzo ngumu, lakini wengine waelewa, wanaelewa, wengine hawaelewi, lakini mimi najitahidi swala kama hilo, lakini mimi wateja wangu sawa. Unajua mteja mwingine kama hivyo tena anaweza kukwambia hivi, unaona eh? Lakini lazima ujue useme, yani biashara yoyote changamoto bwana zipo. Uweze eti useme yetu nani mkaripie ufanyeje hizo hapo, yani hiyo hapo sio swala la kawaida. Uweze ukachukia nani kunchukia nani mteja eh.
Vijana wanapenda kazi za mteremko. We pweza kwa upande wako watoe maoni. Toa maoni.
Naam.
Ongea na vijana wanaopenda mdebwedo.
Naam.
Ongea na vijana ambao wanapenda kazi laini laini.
Kazi laini laini, unajua nani wengi. Naweza kusema katika kazi yangu wengi tu huwa naambia jamani, yani msikae nani kwenye magenge kuvuta nani bangi nini. Na kwa hiyo poa, haina neno. Unaona bwana. Lakini wengine wananielewa, wengine kuelewa inakuwa vigumu. Sasa sijui mimi nifanyeje.
Asante, tunashukuru sana jamani, karibuni Pweza.
Haya, poa. Yani Karibu sana.
Karibuni Pweza, Pweza, Pweza.
Karibu sana,
Baleni moja, baleni, baleni. Nazi naomba mimi. Wakati si, ona. Nataka nikapikie.
Ah, usinichukue.
Sasa ukitaka usichukuliwe lete nazi. Mboga ya kunde. Mboga ya kunde imenyooka kabisa. Mboga ya kunde imenyooka, ni mboga ya salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, habari yako? Nimemwona kijana wako anauza pweza. Ni baba kabisa. Kwenye harakati zenu mnakuwa mnawahamasisha vipi vijana kujitoa kwenye kuuza biashara ndogo ndogo?
Ndio hivyo.